St. Anne Catholic Church Muthure is under Kikuyu St. Peter's Parish, Kikuyu, and Kikuyu Deanery, and Archdiocese of Nairobi. This church was established in 1978. That's when it was opened. Under St. Peter's Kikuyu Parish, we have 5 churches. One is Muthure, the other one is the center, Kikuyu. We have Ondiri, we have Kanyariri, and we also have Gitaru. And in total, we have 58 small Christian communities. At Muthure, we have 12 small Christian communities. St. Anne Muthure, we are about 500 Christians, having two masses. One starts at 7 a.m., which is in Kikuyu, and the second one starts at 8:30 a.m.
Siku ya Jumapili tunasherekea somo wetu wa kanisa letu la St. Anne's Muthure ambaye ni St. Anne, ambaye sisi huwa tunaomba kupitia kwake ili tuweze kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu tukipitia kwake, ambaye ni somo wetu wa kanisa hili. Pia siku hiyo tutakuwa na kufunguliwa kwa tabanako ili tuweze Wakristo wa hapa kwetu Muthure wawe wakija hapa kanisani kila wakati, wakati ule mtu anapata nafasi anakuja kuongea na Yesu katika tabanako ili imani yetu iweze kuinuka na iweze kukua.
We are the second church within the parish to have the consecration of the tabernacle. And more so, this is as a journey for also opening our church, which will happen next year, by a visit of a top cardinal within the country.
Siku hiyo ya Jumapili tunatarajia Wakristo wajitokeze kwa wingi ili tuweze kushiriki tukiwa pamoja, tuweze hata kusherekea tukiwa pamoja ibada ya misa. Na hasa katika kanisa letu, sio Wakristo wengi wamewahi kuona tabanako ikifunguliwa. Na siku hiyo padre wetu atatufungulia tabanako ile ili tuweze kujua tofauti ya kanisa ambayo haina tabanako na ile iko na tabanako, ili tuweze kujua tutakuwa tunaingia kanisa kwa namna gani, tutakuwa tunakaa namna gani, wakati wa kuingia tutakuwa tunapiga magoti ama tuna mbao na mambo mengine mengi. Tena katika siku hiyo tunataka ili hata wale ambao walianzisha kanisa hili letu, wale ambao wako hai, watoto wao tutaweza kuwa na wao, tutaweza hata kuwapongeza na kuwapa zawadi.
We have other groups, solidarity groups, the Catholic Men Association, Catholic Women Association, YNM, we have PMC. These are all groups and organs that make the Catholic Church.
Kwa sasa katika kikundi cha wanarika tuko na watoto 40 ambao wamechanganyikana wasichana na vijana. Hasa wengi wao ni wale ambao wako katika shule za sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, na wengi wao wanakuanga tunawapatananga nao wakati wa likizo, wakati wale wamefunga shule. Wakati wa kukutana tuko na mipango mingi sana. Kwanza tuko na mambo ya seminars, tuko na mambo ya Charity Week, na zaidi ya yote tuko na mambo ya kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, ndio charity work, ambao tunatoka hapa tunaenda tunatembelea wagonjwa, wakati tunatembelea wazee, tunawafanyia kazi mbalimbali, kupika, kuosha na kutengeneza nyumba zao, ili hata hao vijana nao wajue yale mashida ambao watu wako nazo katika jumuiya na pia katika community yote ya Muthure. Zaidi ya hayo, kwa ushirikiano na Baba Paroko Father Simon Peter, tumekuwa tukiwa na Charity Week ambazo tunaanzanga wakifunga, tunakuwa na wiki moja, tunaanza na mafundisho, wakati mwingine tunaenda recollection Wakati mwingine tunaenda kama vitu kama hike, ndio watu tunaweza kuingiana na hao vijana vizuri. Katika parishi yote kuna vijana kama 130,000 ambao wako very vibrant na ambao wanashirikiana vizuri, na zaidi ya yote ambao wako tayari kuenenda kiimani na pia kuendea katika society. Ni kikundi ambacho kina umuhimu sana katika kanisa. Tukijua wametoka kutoka PMC, lazima wapate mahali ya kuingia. Wakitoka PMC, wakiingia secondary wanaingia katika kikundi cha MOM. Sasa ndio kutoka hapo na wakimaliza tuna transit na wanaingia katika youth, ili kuwe na transition mzuri na pia kwa sababu ya kanisa ya kesho.
Hapa Muthure tuko na kwaya mbili. Tuko na kwaya First Mass inaitwa Divine Mercy na kwaya Second Mass inaitwa Marian Choir. Zote zikiungana tunakuwa na kwaya inaitwa Christ Centered Choir ambayo kwa wakati huu mimi ndio moderator wake. Kujiunga na kwaya ni rahisi. Juu nafikiri kile mtu tu anahitaji ni sauti, na hata sauti yoyote ikikuja pale najua mwalimu atajua vile atafanya nayo. Ni kuomba tu mtu asiseme yeye hawezi imba. Kila mtu amepewa sauti, na ni vizuri kwanza hii ni kwaya ya kanisa. Kwa hivyo ukiimba unamtukuza Mungu. Kwa hivyo mimi ile ningeomba ni watu wasiogope kuingia kwaya. Utapata kwa kwaya yetu wanaume ni wachache. Sasa tuko na wanawake ni wengi, na ndio at least to balance hiyo kwaya tunahitaji wanaume. Kuvutia vijana kwa kwaya inakuwa ni pia ni shida. Na kwanza saa zingine tunajaribu kuchukua wana youth, tunawaambia wawe juu pia wawe wanakuja, hata kama watakaa nyuma yetu, tujaribu kuwavutia ndio wakisikia nyimbo zinawaingia waweze kuingia kwa kwaya. Sasa hizi tuko na vijana ambao wanaonekana wako active, tumeanza kuvutia mmoja mmoja. Kwa hivyo mimi ningeomba kila mtu akaribie tu, atapata usaidizi kutoka kwa mwalimu, na hata sisi wa viongozi tutaweza kusaidiana na yeye na tujue ni nini kinamfaa. Kwanza kwa vijana hatukuangi na hatuitishi chochote. Wewe kuja tu, hata kama ni mtu ataogopa pengine ataitishwa registration fee, hatuna registration fee. Wewe kuja tu, kazi yako ni kuwa hapa, na hao wengine tunafanya tu tukiendelea polepole.
The Muthure Society is a very dynamic society where we have different vices within the area. Like alcoholism is one of the biggest, then the youth and have no the right education. We used to use this day as a springboard that it will be part of our community social responsibility that we're able to work hand in hand with the society.
Kwa majina ni Philomena Wanjiru Ngige, mimi ni mwana pioneer na ninashiriki katika jumuiya ya St. Joan of the Arc na mimi ni moderator wa Pioneer. Pioneer ni kikundi ile inaombea wale wamefungwa na pombe na wa madawa ya kulevya na ulevi wa aina ingine. Tunawaombea na sisi tunayapa kwamba wakati ule tunafungua budgets, kwa sababu kuna budgets mbili, tunayapa ya kwamba hatutaonja ama kukunywa ile kitu yeyote inaweza kutufanya kuwa walevi. Hatuko wengi sana kwa sababu wale wengi wanajiunga ni wazee, kwa sababu watu wengine wanafikiria hii chama ni ya wazee, lakini ni ya kila mtu. Kwa sababu hata kama haujakunywa unaweza ingia uombee wale wanakunywa, kwa sababu kila boma kuna ili shida la ulevi. Kwa hivyo ni chama cha watu wote.
Tunapata wazazi wengi wako kazini, so wakati yule wameacha mwanarika nyumbani, hawajui vile ana kile kitu anafanya, na kama tutaleta karibu kanisani, wengine hata wanapotea, wengine wanaingia kwa shida za madawa, wengine ni ulevi. Lakini wakiletwa kanisani na wazazi wakishirikiana na kanisa, hasa mapadri na wale ambao ni walimu wao, wanaweza kuwasaidia. Na pia kwa ile mambo ya kuwapeleka kwa seminars zinawasaidia sana, juu wanajua yale ambao wanafaa kufanya, wanajua yale ambao ni wakati wao wa kufanya.
Hiki kikundi huwa tunakiita identity seekers. Hawajielewi, hawajui kama ni watoto ama ni watu wakubwa. Nyumbani anaitwa mtoto na mzazi, dakika kidogo ukija hapo unamuita mtu mkubwa. So wanakuwa na changamoto hata hajielewi. So inafaa anashikwa mzuri na mzazi ndio aweze kujitambua yeye ni nani na aweze kujua sehemu yake ni gani katika maisha, katika society na pia katika kanisa.
Tunaombea hao vijana kwa sababu hata mimi ndiye matron wa Youth in the Archdiocese of Nairobi, na tunakuwa nao vijana, tunawa involve katika project zetu ama programu yetu ili wao wavutie wale wengine, na tena tunaenda kuwaonyesha madhara ya ulevi na kuongelesha hata wale watoto wako high school, pia wale wako primary, kuna wengine wanajiunga na hizo vikundi. Kwa hivyo tunawaonyesha madhara ya ulevi ya aina yoyote. Constitution yetu inasema ni kuomba mara mbili, tuna sala tunaomba mara mbili asubuhi na jioni, alafu kutokunywa kitu yote ile inaweza kukufanya uwe mlevi. Alafu tunavaa hizi badges pali zinaonekana. Ukivaa hii badge lazima ionekane, usiifiche. Na hizi badges ni aina mbili. Ukiingia kwanza unapewa miezi 3, unapewa ya probation, after 3 months unapewa sasa ya maisha, life badge. Sasa kama hii yangu ni life badge.
Kuna wanaume zaidi ya 150 na sio wote ambao wamejiunga na kikundi cha CMA. Ningewaomba waweze kujongea ili tuweze kuwa pamoja katika kuomba, kusaidia kanisa, parokia, kusaidia mapadre wetu na mambo mengine kama hayo. Sababu kama mwezi uliopita tulikuwa tunashiriki katika mipango ya festivals. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, na katika dekania yetu ya Kikuyu, sisi wanaume wa Kikuyu Parish tuliweza kupata namba 1. Tukawa na zawadi, tukawa na kikombe, yani trophy, na tunatarajia hata tukienda katika zono zile tutaenda Kiambu, tutaweza hata kupata hiyo namba 1, sababu tunajua katika uimbaji wetu ni njia moja ya kueneza imani, ni njia moja ya kueneza neno lake Kristo. Kwa hivyo wanaume, ni vizuri tujogee, tuwe tukishiriki pamoja ili tuweze hata kubarikiwa tukiiga mfano wa somo wetu Mtakatifu Yosefu.
On 30th, we'll also be having a beautification of the altar. What does this mean? This means that Christians of goodwill will be coming over to give donations in terms of kind, all in cash, that we want to make our church have more equipment and more other things that are needed for spreading the gospel. Among the things we are looking forward to have to be donated is the t-shirts for the youth. We're also looking for a laptop. We're also looking even for more music instrument and sound system, and also TVs for church, because currently we have 4. If you'd have another 4, it will be very important. We are also looking forward to modify our altar with gypsum, which is going to cost a lot of big cost of money. We are also requesting Christians for that. There's also accessories for the tabernacle that we are also looking for on that day that Christian can donate and make it a reality. We appreciate Capuchin TV for partnering with us in this occasion. I also want to take this opportunity to thank our parish priest, Father Simon Peter. With the short time he has been with us, he has done this noble thing of making sure that our tabernacle is opened. I also want to appreciate the members of the executive of St. Anne Muthure, starting with my deputy, Charles. We have Kariuki, who is our secretary, our vice secretary, Madam Joyce, and also our treasurer, Madam Mary, who have been instrumental in making this day a reality. And also our LPC, which day by day we meet, talk, and plan for how we are going to make This our church better, and also to have more Christians. I want also to really appreciate the committee that has been planning this, headed by Mr. Martin, who is the moderator of St. Martin Small Christian Community. And through him, we have been able to achieve this. And also, I want also to encourage the different committees we have in the church, infrastructure, headed by Mr. Lairo, that has been instrumental, is also making the church, making our tabernacle, and also making our compound better. We want to appreciate them so much. And also all other committees that we have within the church that have been instrumental in making sure that we are able to achieve this noble goal. I would wish to welcome you all Christian to this noble occasion on this day, because it will never happen again. It will only happen once in lifetime. We also want to appreciate our SACCO, Muthure Self-Help Group, that we have promised us and given have a budget to build up our hall and the offices within the church compound.
The group operates under the church, and it is regulated by the Archdiocese of Nairobi under Caritas Nairobi. We are located along Kikuyu Gitaru Road. Our office is inside the Church of St. Anne's Muthure. Self-help group started in April 2001. It has grown over that period, and we are now at a share capital of 100 million. We have been able to give our members loans that are above 50 million. The self-help group is open to all members, and it's also not only for this location. We also have diaspora members, so it is open for everyone. And we also have minor accounts where children or persons under the age of 18 can join and be part of the group, and they also have the same advantages as the adults. They can access loans. For minor accounts, we are able to offer school fees loans, and for major accounts, we are able to give them agricultural loans, development loans, emergency loans, and normal loans. There is a lot of confidentiality in data, professionalism, and honesty. Also, our members and the management are full of integrity. The group at the end of the year gives dividends, and this being surplus, we also give 10% tithe to the church, and we have two local churches, St. Anne's Muthure and St. Lucy Kanyariri, so we are able to give the church tithe. For someone to join, you just need to fill a membership form, and you pay a registration fee of 1,400 shillings. Provide us with a copy of your ID, KRA PIN, and two passport size photos.
And also, we also want to also request the leadership, business people within the Muthure at large that they may join hands with us so that we can all make St. Anne Muthure great.
Welcome to St. Francis Training Center, Kasarani, a faith-based institution in Nairobi's Kasarani area run by the Little Sisters of St. Francis.
St. Francis Training Center was started in 1997. It was started through an initiative of the Little Sisters to cater for the refugees who came from the Great Lakes regions to Nairobi, who came to the sisters' compound Looking for basic needs.
We are fully certified by the Ministry of Higher Education as a center of the Kenya National Examination Council and Technical Vocations Education Training TVET.
At St. Francis, we have different courses. We have food and beverage, production, service and sales. And in food and beverage production and sales, we have different levels, which is a diploma being the highest. Then diploma takes 3 years. The entry mark is a C minus and above. Then within 3 years' time, we'll have module 1, module 2, and module 3. Then we also have a craft certificate, which takes 2 years. And the entry mark is a D plane. Then we have artisan, and the entry mark is a D minus. We also have computer packages. For computer packages, this takes 3 months: dressmaking, fashion and design, and tailoring. For the one who loves to come join tailoring, dressmaking, and fashion and design, it's anyone who is willing to come and do it if he or she is passionate with that course.
We have established ground for the past 26 years, churning out all-round professionals in different fields, guided by the philosophy of quality, availability, and affordability.
In addition to attending theory classes, students have insignificant opportunities to obtain practical sessions within the center and industry with the maximum supervision of their teachers.
We have trainers who are qualified, so that means this is the best place to be. We also have equipped workshops, totally equipped in both production and service area. And these are the modern ones which the learners tend to get the required knowledge and skills in our institution.
Our programs are designed to bring the best out of students as we strive to keep pace with the changing world of skills technology to match up to the dynamic employment avenues.
My name is Monica Carrero, trainer in St. Francis Training Center College. Today, with my beloved students here, we are going to prepare a 3-course meal.
I started my school here around in the year 2019. So far, the experience is good. The teachers are teaching well. You come here knowing nothing, but when you get out in the market, you are a professional.
We remain rooted in promoting human dignity, moral values, and expertise, typified by accountability, fairness, progressiveness, inclusivity, and professionalism.
We're having the complete table dot cover, whereby we're having all the covers that are used in the table dot menu. Here I'm having the fish fork, and also this is the joint fork, this is the joint knife, fish knife, soup spoon, and these are the sweet covers. Here is the water tumbler used when serving water and also squashes and aerated waters.
St. Francis Training College guarantees satisfactory indoor and outdoor activities to learners with flexible class schedule and enough learning infrastructure, including spacious lecture halls, skills laboratory, a well-equipped library, computer laboratory, catering facilities, hostels, and a large multi-purpose hall.
Our examination bodies are NEC and NITA for dressmaking and tailoring. Then with us, we have accommodation point, part of it. And the accommodation, we only do this for girls with all the meals inclusive. We also have a friendly and conducive environment for the learning for the same students.
Our intakes are open for Standard 8 leavers and above. We are located within the Little Sisters of St. Francis compound along the Kasarani Mwiki Road in Nairobi.
For more information, you can contact us through 0727 222 895, and you'll be assisted by the sister in charge.
If you're looking for a school, St. Francis is the best in hospitality.
Welcome to St. Francis Training Center, A center of excellence in provision of quality technical training and innovation, and to promote human dignity, moral values and professionalism.
Karibuni. St. Francis Training Center, Kasarani, empowering young people through technical skills. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity. For this very reason, do your best to add goodness to your faith, and to your goodness add knowledge. To all principals of Catholic-sponsored public secondary schools and associate members, the 8th edition of the Catholic Schools Principals Association Conference is here. The Kenya Conference of Catholic Bishops Commission for Education and Religious Education invites you to this 3-day pedagogical convening slated to take place from Tuesday, 15th of August to Thursday, 17th of August 2023 in the Pope Paul VI Learning Resource Center at the Catholic University of Eastern Africa in Karen, Nairobi. This year's convocation will focus on fostering professionalism and diligence in Catholic educational institutions under the theme Catholic Schools, Hubs of Moral Values and Faith Formation for the whole school community in respect for human dignity. Capuchin TV team will set camp at the venue for the 3 consecutive days, bringing you real-time updates on the sessions as and when they happen. For inquiries about the conference, contact your diocesan education secretary or the KCCB Education Commission on 0700 649 340 or send an email to education@catholicchurch.or.ke. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Asante kwa wema wako watujalia sisi siku kwa siku, wema wako hauna kifani, wema wako hauna kifani. Baba, asante kwa wema wako watujalia sisi siku kwa siku, wema wako hauna kifani, wema wako hauna kifani.
The management, staff and pupils of St. Jude Catholic Primary Donholm School invite you all to their annual prize giving day on the 1st of August this year. This event will begin with the Holy Mass at 9 a.m., followed by prize giving ceremony. The Holy Mass will be presided over by Reverend Father Peter Kimani, Principal Chaplain of the Kenya Prison Service. This event will be live on Capuchin TV and its social media platforms. Capuchin TV congratulates all the teachers, pupils, and St. Jude Catholic Primary Donholm School fraternity for this great achievement. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity channel.
Asante kwa wema wako watujalia sisi siku kwa siku, wema wako hauna kifani, wema wako hauna kifani. Baba, asante kwa wema wako watujalia sisi siku kwa siku, wema wako hauna kifani, wema wako hauna kifani.
Muumini, tumsifu Yesu Kristu. Baada ya kutembea kanisa la parokia, sasa tunatembea kwenye kanisa la Kigongo kwenye parokia hiyo hiyo. Jumapili hii ya 17 ya mwaka, Capuchin TV tunarejea kwenye parokia Mtakatifu Petro Mtume eneo la Kikuyu. Raundi hii tunaelekea kwenye kanisa la Mtakatifu Anna ama St. Anne's Church eneo la Muthure. Jina Muthure linamaanisha anayechukiwa. Sisi lakini tutawaita Mwende ama Mwendoa, yani anayependwa. Na kwa kweli tunawapenda. Hodi hodi kwa Mwendoa.
Siku ya Jumapili tutakuwa na kufunguliwa kwa tabanako ili tuweze Wakristo wa hapa kwetu Muthure wawe wakija hapa kanisani kila wakati. Wakati ule mtu anapata nafasi anakuja kuongea na Yesu katika tabanako.
We are the second church within the parish to have the consecration of the tabernacle. And more so, this is as a journey for also opening our church, which will happen next year by a visit of a top cardinal within the country.
Tena katika siku hiyo tunataka ili hata wale ambao walianzisha kanisa hili letu, wale ambao wako hai, watoto wao tutaweza kuwa na wao, tutaweza hata kuwapongeza na kuwapa zawadi.
Hapa Muthure tuko na kwaya mbili. Tuko na kwaya First Mass inaitwa Divine Mercy na kwaya Second Mass inaitwa Marian Choir. Zote zikiungana tunakuwa na kwaya inaitwa Christ Centered Choir ambayo kwa wakati huu mimi ndio moderator wake. Ile ningeomba ni watu wasiogope kuingia kwaya.
Napata wazazi wengi wako kazini. So wakati yule wameacha mwanarika nyumbani, hajui vile ana kile kitu anafanya. Na kama tutaleta karibu kanisani, wengine hata wanapotea, wengine wanaingia kwa shida za madawa, wengine ni ulevi. Lakini wakiletwa kanisani na wazazi wakishirikiana na kanisa, hasa mapadri na wale ambao ni walimu wao, wanaweza kuwasaidia.
Mimi ni moderator wa Pioneer. Pioneer ni kikundi ile inaombea wale wamefungwa na pombe na wa madawa ya kulevya na ulevi wa aina nyingine. Tunawaombea na tunakuwa nao vijana, tunawa involve katika project zetu ama programu yetu ili wao wavutie wale wengine, na tena tunaenda kuwaonyesha madhara ya ulevi na kuongelesha hata wale watoto wako high school, pia wale wako primary.
We'll also be having a beautification of the altar. What does this mean? This means that Christians of goodwill will be coming over to give donations in terms of kind, all in cash, that we want to make our church have more equipment and more other things that are needed for spreading the gospel. We also want to appreciate our SACCO, Muthure Self-Help Group.
The group operates under the church and it is regulated by the Archdiocese of Nairobi under Caritas Nairobi. The self-help group is open to all members, and it's also not only for this location. We also have diaspora members, so it is open for everyone.
Siku hiyo ya Jumapili tunatarajia Wakristo wajitokeze kwa wingi ili tuweze kushiriki tukiwa pamoja, tuweze hata kusherekea tukiwa pamoja ibada ya misa. Padre wetu atatufungulia tabanako ile ili tuweze kujua tofauti ya kanisa ambayo haina tabanako na ile iko na tabanako.
Itakuwa sherehe ya kifamilia na kumwenzi Mtakatifu Anna, somo wa kanisa hilo. Jiunge nasi Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi. Twende kwa Mwendoa. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.